Ile kuzima.
Sekta ya ngozi humu nchini inakusudiwa kuimarika. Hii ni kufuatia juhudi za kuimarishwa kwa kiwanda cha ngozi cha Ewaso Nyiro kilichoko kaunti ya Narok. Kulingana na naibu mkuu wa wafanyikazi wa serikali Eliud Owalo, kiwanda hicho kina uwezo wa kuifanya Kenya kutotegemea kuagiza bidhaa za ngozi katika soko la kimataifa. Kiwanda hicho kinasemekana kuna uwezo wa kushughulikia tani 2400 za ngozi kila mwaka na kinatajwa kuwa na uwezo wa kuchangia pakubwa uchumi wa taifa. Tayari serikali imetenga kima cha shilingi bilioni 1 kwenye awamu ya pili na kupanua kiwanda hicho, ikiwa ni pamoja na kuboresha mtambo wa kutengeneza viatu.
One lesson that we learned from this factory is that if we have got adequate raw material and we have got the processing capacity, then as Kenyans we should not be importing any shoes. Yeah? Because this factory has got the capacity, as we speak today, to process 2.4 million tons of hides and skins annually. Yeah? So at optimal capacity utilization level, they should be able to process more.
We are also preparing to see whether we can also build an abattoir, because the abattoir will now help us to get the hide and skin instead of going to Nairobi to buy at the KMC. And when you look at the number of cows and sheep and that are slaughtered around here in Narok are so many. And we now want to add value. And this is the factory that we are looking forward to making sure that also our young people get employed here. And we already have about 100, but we expect to employ more than 500 young men and women.
Have just completed expansion of the tannery, and we have moved the production now from 1.2 million square feet, 1.2 million square feet of leather per year to 2.4, which translates loosely to around 4.8 million square feet. And with that, now we are ready for expansion.